Leo hii Mungu anasema na wewe katika wakati huo ulio nao kupitia kanda hii. Tuseme usikubali kumwacha Mungu katika wakati wowote ule, maana imeandikwa, ziki ni za kwake mwenyewe, ndiyo mwenye kuzitatua, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Asante.
Bibi kubwa, shikamoo.
Marahaba.
Nilikuwa namuulizia mchungaji fulani hivi mrefu, anaitwa mchungaji Dilly, anashinda kuhubiri sana hapa mtaani mtaani. Unamfahamu huyo mchungaji?
Mimi simjui.
Wewe mwamba vipi baba? Dua. Wewe mwanangu, nilikuwa namuulizia mchungaji fulani hivi anaitwa mchungaji Dilly. Napenda sana kuhubiri maeneo ya mtaani.
Mchungaji Dilly? Ah, yani nikoje yani?
Mrefu mrefu hivi.
Na wewe mimi sifahamu.
Sema dua msela wangu. Nimechoka sana. Mwenzangu tu umeniingia maskani nikalala.
Poa
Sure.
Ah, samahani, mambo vipi?
Fresh.
Sawa. Shimbe. Samahani bwana, nilikuwa namuulizia mchungaji mmoja hivi anahubiri hubiri, nasikia mchungaji, sijui mchungaji
Mchungaji Dilly
atakuwa ndo huyu. Napenda kuhubiri sana mtaani hivi, anabebaga sijui Biblia, sijui napenda kuvaa shati la njano njano hivi.
huyo mwamba mimi nampata kwa hapa Mtendeni, wanamjua sana watu hapa, anatambulika sana. Si mchungaji Dilly unasema?
Kumbe unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Sasa sisi tuna jambo naye kubwa sana la msingi. Sikia, yani unajua ukinigwa hapa sasa kataka kutapika kafika hapa. Ndio sisi ametufikia.
Eh.
Hem, twenzetu hivi alafu nikuelekeze.
Twende, haina shida.
Sasa simama hapa nikamwite blaza, kaa hapa nikamwite blaza ndani nimshtue mara moja.
Haina shida, mimi nakusubiria hapa. Fanya chapu sasa.
Japo tu dakika 2.
Blaza. Sasa mbona anishika tena?
Tulia.
Blaza. Blaza vipi blaza tena blaza? Ah, blaza.
Vipi dogo?
Dogo vipi dogo?
Poa.
Mbona unakuja itikadi fulani sizielewi, nipo na maasisti yangu afu unakuja unaniamshia moto.
Hizo hizo ulizovuta, hem twende hapo nje mara moja tukaongea na huyu brother.
Nani?
Hela wewe twende, hela zishakuja. Israeli katushushia tuzo.
Pesa. Kama kwa hela dogo twende.
Chapu. Sasa brother, ngoja brother afike hapo mara moja, dakika hizi mbili.
Eh. Haina shida.
Huyu ndo brother yangu sasa.
Ni yeye mwamba huyu hapa. Lazima apoze kila kitu alichonacho.
Brother, mtulia kwanza, mtulia. Usione unavuta bangi zako za mchana ndio maana unakuwa una mawengi.
Ni yeye yule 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 wa ndotoni.
Kaa utulie. Wewe wa ndotoni nini?
Poza kila kitu ulicho nacho.
Kaa utulie, oya wewe tulia. Blaza kaa utulie.
Sielewi.
Mbona unakuwa unavuta usoro? Yaani kuna hela, wewe kaa hapa, mimi najua yeye wewe.
Na hela. Ana hela, najua ana hela, huyu toka mwanzo mimi najua ana hela.
Haya, kaa chini.
Afu mimi sishamuona,
Shida blaza.
Sit down.
hamna shida yoyote dogo.
Kaa chini, sit down. Sasa sikia blaza. Kwenye kale kamchongo kale kabwana eti kabwana Yesu kamchungaji. Wewe hapa maelekezo yake anamjua, sijui ndo ndugu yake, sijui kaka yake.
Wewe ndio unamjua.
Ndio.
Sio koza kichawi.
Namjua, sio atakuwa za kichawi.
Mbona unaongea kama ujala bwana mdogo au jamii?
Wewe sio mibangi yako lete hapa, mchungaji huyu.
Ah, kumbe mchungaji. Unajitambulisha mapema bwana mchungaji. Sikiliza sasa nikwambie.
Ndio.
Kuna mchungaji fulani hivi anapendeka kuhubiri sana, anapenda kwenye kale ka uwanja hapo anapendeka kuhubiri sana. Unampata wewe?
Huo nampata.
Unampata anapokaa?
Namjua fresh.
Unamjua fresh, kwa hiyo inabidi twendeni sasa mtendeni, mbona mimi simjui?
Mtendeni nzima hapa watu wanamjua.
Sikiliza sasa, achana na hayo, sijui mtendeni mzima. Mimi shida yangu nimpate, nampataje?
Atupeleke.
Kama shida mimi nitawapeleka tu, haina shida.
Sasa mchungaji, sikiliza kitu kimoja. Si unajua mimi sasa hivi hapa. We nige hata 100 tu, 100 tu.
Oya
Oh, si ana hela umesema?
utaombewa saizi kubabeka ujikute upo kitandani hapa unajikojolea kojolea.
Wewe umesema ana hela alafu unakuwa unazingua dogo.
Sasa mchungaji, we tulia.
Kwa kama mchungaji, wewe usiniambia mchungaji apozeshwe hapo.
Ukifika wewe tulia, Bwana Yesu atakushukia, Israeli atakutoa roho.
Najua Bwana Yesu atanishukia.
Tulia wewe.
Fresh.
Acha bangi zangu.
Basi fanya hivyo dogo. Chafuka.
Wewe twende naye sasa tukamchole wewe mchungaji, kama ni mchawi tumteki.
Au sio? Inyuka sasa tuondoke.
Endeni.
Poa. Inuka wewe, kichwa kigumu kama maji.
Ninuke niende wapi sasa? Ndo tunatangulia, tangulieni na kuja vipi?
Tuende achana wewe mjinga sana.
Madoko mengine haya. Mchungaji ana hela na hela anakuja unaniamsha afu hana chochote.
Mwenyewe ndio huyu hapo.
Ah, poa mdogo wangu.
Poa mwanangu.
Amani amani.
Poa. Au vipi?
Poa.
Sikia mdogo. Mimi ndo mchungaji alinitabiria kule chini hivi. Ile shikamo mjomba kutana na ule dogo.
Ah, poa.
Mchungaji. Mchungaji.
Mchungaji. Mchungaji, tunakuita kwa mara ya mwisho mchungaji.
Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Ninaona kuna vitu vingi sana vimejaa ndani ya vichwa vyenu, nanyi mnahitaji kujua na mnataka kujipatia majibu juu ya maswali yenu mliokuwa nayo. Ila mimi nawaambieni tu kitu kimoja. Kwa sasa kuna jambo ambalo liko mbele yangu, naomba tuonane baadaye. Ninajua watu muonana mara ya kwanza, ila hapa ndipo utakuwa unanipata kila mara. Ubarikiwe.